Rais Jakaya Kikwete ametangaza vita mpya dhidi ya mbu wanaosambaza malaria ikiwa ni hatua nyingine ya serikali kutokomeza ugonjwa hatari wa malaria ambao ndio unaongoza kwa kupoteza maisha ya Watanzania wengi. Rais Kikwete ametangaza vita hiyo mjini Kibaha mkoani Pwani wakati wa uzinduzi wa kiwanda cha kuzalisha vijidudu vya kuua viluilui vya mbu wanaoeneza malaria, ambapo amebainisha kwamba kwa muda mrefu jitihada za kupambana na malaria hapa nchini hazikulenga kuwamaliza mbu wanaoeneza malaria. Akiambatana na mgeni wake Waziri Mkuu wa Ethiopia Haile Mariam Desalegn ambaye ni mwenyekiti wa Umoja wa Viongozi wa Afrika dhidi ya Malaria, Rais Jakaya Kikwete amesisitiza kwamba nchi zilizofanikiwa kutokomeza malaria ni zile zilizomuangamiza mbu anaeneza malaria. Kiwanda cha kuzalisha vijidudu vya kuua viluilui vya mbu wanaoeneza malaria kimejengwa na serikali ya Tanzania kupitia Shirika la Maendeleo ya Taifa NDC kwa ushirikiano na shirika la Labiofam la nchini Cuba.
Kwa kuwa sasa dawa hizi zitakuwa zikizalishwa nchini kwa wingi na gharama nafuu, jukumu letu sasa ni kuanzisha kampeni ya nchi nzima au kutengeneza mpango wa nchi nzima wa kupulizia maeneo yote ili tuue viluilui wa mbu pale wanapozaliwa, tung'oe mzizi wa fitina.
Malaria still kills, and if left unchecked or untreated, will continue to pose serious challenge to the sustainability of our hard-earned economic growth. We still need to spend a great deal of resources in the treatment and care of malaria-infected people. We in Africa need to put our heads together to find creative alternatives to address this challenge.
NDC itakiendesha kiwanda hiki kibiashara. Licha ya kulipa deni, NDC inapaswa kuchangia pato la taifa.